Serikali inaendelea kupiga vita utumiwaji mbaya wa rasilimali ikiwemo msumeno wa moto, lakini baadhi ya watu bado wanakaidi amri za serikali na kuendelea kutumia nyenzo hizo kwa kufanya kazi bila kuwa na kibali chochote. Msumeno huo wa moto umekamatwa na mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajabu Ali Rajabu alipofanya ziara yake ya kushtukiza katika eneo la shehia ya Kidanzini Bumbwini lililojengwa nyumba zaidi ya 30 na serikali kwa ajili ya kukaa wananchi, ili kuangalia kama kuna changamoto zozote na utaratibu wa ujenzi unavyoendelea, ndipo akakuta vijana wanatumia msumeno huo bila kuwa na kibali chochote.
Kwa sababu taratibu za msumeno wa moto, maana yake agizo litolewa na mwenyewe rais. Taasisi zote za serikali ambazo zinatakiwa zitumie msumeno wa moto, kwa hiyo lazima sisi tuwe tuna taarifa kwenye wilaya husika. Na msumeno huu kama unatumika leo au walotumia ndo wale, kama wanatumia kwa kazi zile, pia tuna taarifa kwamba kuna misumeno mingi mengine juu inasikika huko kwenye eneo hiyo, mzekana hamjui.
Hiyo hatuijui.
Lakini na huu pia mimi nikiondoka hapa, tukiondoka nitampigia kiongozi wako, alafu atatupa taarifa kuna msumeno kauleta huku utumike. Sasa ni vyema ukawa wazi, yani kuliko nikaja nikakuchongea. Kwa hiyo kama mkuu, kama Komodo hana taarifa, maana yake useme Komodo hajui.
Mkuu wa majenzi.
Kama mkuu wa utawala hana taarifa, useme kwa hiyo mkuu wa majeshi ndo karuhusu msumeno wa moto kutumika hapa.
Mkuu wa majenzi. Mkuu wa majenzi.
Usema kwa kibali kipi?
Kibali ndo hakipo.
Kama kibali hakipo, mwezi kutumia msumeno wa moto. Msumeno ni agizo la serikali kuu.
Sawa basi inshallah basi.
Msumeno wa moto usitumike.
Aidha, mkuu wa wilaya amewataka watumiaji wote wa nyenzo hizo kufuata sheria na taratibu zilizowekwa ili kuzuia utumiaji mbaya wa rasilimali za nchi yetu. Nyumba hizo zinazoendelea zitakabidhiwa kwa wananchi ikiwa ni malipo baada ya kuondoshwa katika makazi yao ili kupisha mradi wa mafuta na gesi.
Serikali imelipanga kwa ajili ya kuwalipa wananchi wake ambao itawaondosha kwenye maeneo ya uwekezaji wa mafuta na gesi. Mimi labda kwenye hili nitoe wito tu kwamba kwa wale ambao watakaopata hizi nyumba, sababu ni kipindi kifupi tukijacho, kwa sababu ujenzi unaendelea vizuri na spidi yake nzuri, basi kuweza kuzitunza. Nafikiri kubwa ni kwao kuweza kuzitunza, lakini serikali yetu kwenye hili ndio imeonyesha kwamba ni serikali ya wananchi na inayojali watu wake. Kwa sababu mtu anaondoshwa pengine kwenye kibanda cha makuti tu, anakuja anapewa hapa nyumba ya vyumba vitano ambayo imezekwa bati na ina kila kitu ndani. Kwa hiyo tuishukuru tu serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, tuwe tunaendelea na utaratibu huu ambao umeonyeshwa mfano hapa, kuendelea na sehemu nyingine. Kwa hiyo karibuni kwanza katika mradi wetu huu wa uwekezaji ambao unafanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika wilaya yetu ya Kaskazini B kwenye shehia ya Kidanzini, jimbo la Bumbwini. Mradi huu, hizi nyumba ambazo mnaziona hapa nyuma yenu ni nyumba za kuwalipa wananchi wetu ambao tutawaondosha katika eneo la Dundua, ni pwani tu pale, kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba kwenye ukanda huu wa Mangapwani Bumbwini ni ukanda ambao umeamuliwa na serikali kuwekeza bandari ya mafuta na gesi. Kwa hiyo katika mradi ule kuna baadhi ya nyumba zipo, kwa hiyo kuna wananchi watatakiwa kuhama. Lakini kwa kuwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein ipo na nia njema. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba kabla hatujawaondosha wale watu, ule mradi kabla haujaendelea kule chini ya uwekezaji wa mafuta na gesi, kwamba miongoni mwa kazi zake ambazo zinatakiwa kufanywa ni wale ambao tutakao wakuta kule ambao wapo kwa ajili ya kuishi, kuweza kuwatafutia makazi na wao ya kukaa kwanza kabla ya kuwahamisha.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.